Maiti. Hapo ndipo napopapenda. Wakakutana na mwanaume akiwa na msafara wa watu, mwanaume wa pekee aliye na sura ya huruma, aliye na sura ya upendo, aliye na sura ya amani, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Mwokozi, Yesu aliye mwamba, Yesu aliye mfalme. Wakakutana naye kwenye lango la mji. Maandiko anasema Yesu akamhurumia, na ndiye nataka nieleze hapa, nimeleta habari za Yesu aliyebeba huruma. Ana huruma juu ya maisha yako, ana huruma juu ya afya yako. Ongeza makofi, sema amina iliyoshiba. Sema tena amina iliyoshiba. Nimeleta habari za Yesu aliyebeba huruma. Yesu aliyebeba huruma, yupo na huruma. Alipolikaribia jeneza, akawasimamisha watu na msafara, wamebeba maiti ya mtoto. Yule mama wanakwenda, mama analia, wamesimamishwa msafara. Nataka nizungumze hapa leo, kila uchawi uliokutesa utasimamishwa, mapepo yaliyokutesa yatasimamishwa, uganga uliokutesa utasimamishwa. Ongeza makofi, sema amina iliyoshiba. Oh, haleluya! Unajua zamani mchungaji, wakati injili inaanza, tulikuwa na vijana wa CGM hawakai kwenye viti, wana matawi, lakini siku hizi wote mabosi, wote mabosi, vijana mabosi, wachungaji na sisi mabosi. Vijana zamani walikuwa na matawi, si ni sawa? Wanainuka, haleluya. Lakini kijana leo kakunja mguu, ukisema point anakuaga tu. Na mimi siondoki, nahubiri tu. Bwana asifiwe. Ukisema Yesu anaweza, na tuna vijana wa injili. Hebu vijana wa injili piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kama upo. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema Yesu akakaribia, akaligusa jeneza,